Andiko lile tumesomewa, 1 John chapter 3 verse 1 to 5. Leo ninasimulia kuhusu mpango wa Mungu kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Mpango wa Mungu kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Na nitawapa mfano wa mpango huchukua muda ili upate kukamilika. So Mungu alianza na Mungu atakamilisha. So katika 1 John chapter 3 verses 1 to 5, napenda tusome wote hapo. Kisha nitakupa mstari mwingine tukiendelea ili tulinganishe ni upendo gani huu mkuu Mungu ako nayo kwetu sisi. Ni upendo gani mkuu? Kwa hivyo mpango wa Mungu kuleta ukombozi kwa mwanadamu, somo la leo, upendo wa Mungu kwetu. Chapter 3 verse 1 to 5. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tunajua ya kuwa atakapofunuliwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Tafsiri nyingine inasema tutamuona uso kwa uso. Verse 3. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakaza kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili asiondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Hakika ni pendo la namna gani ulitupatia sisi hata tuitwe watoto wako. Ni pendo kuu. Tunapojikumbusha leo, Baba, naomba roho zetu ziimarike na fikra na mawazo yetu ikuelekee wewe, kutambua upendo mkuu uliotupatia hadi ukaanza mpango wa kutukomboa, na bado tukutegemee wewe kwa ukombozi kamili katika uzima wa milele. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Nina mfano huu kwamba ukombozi wa Mungu kwetu ama kwa wanadamu, na ndio sasa sisi ni sehemu ya kazi ya Mungu. Nimeilinganisha na maisha yangu ya ushuhuda wangu. Katika Genesis chapter 1 verse 26 and 27, hapo ndio Mungu ni mzazi wetu. Sasa mimi nimezaliwa na wazazi wangu nikiwa wa kwanza katika watoto 14. Amen. Sasa Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Basi Mungu akawaumba mume na mke kwa sura na mfano yake. Hivyo ndivyo pia mimi nilizaliwa, nikawa hapo nyumbani kwetu. Sasa Mungu akashukulia watoto wake hawa Adamu na Hawa kwa kipindi kile akiwa anawapenda na upendo mkuu sana. Ikafika katika vile baba upeana na mzazi upeana maagizo nyumbani, Katika chapter 3 around verse 1 to 6, mtoto huyu akasema sasa anaweza kujitegemea. Na mfano huu, kama mimi, watoto wengi huku town hukomboa nyumba yao wanaishi, ili anakuja tu kuona wazazi akienda. Sasa amefanya mambo ambayo ameona inamfaa yeye na amefanya maamuzi. Kwetu ushago kule tunaomba kuishi kwa jirani ama kwa ango ama kwa ndugu mkubwa. Sasa unatoka kwa wazazi unakaa kwa, yani mbinu ya kuwa kwamba unaanza kujitegemea. So katika chapter 3 of Genesis, mwanadamu, Genesis ni Kiswahili ama Kizungu, si ndio? Mwanzo, mwanadamu akawa katika kipindi cha yeye kuona sasa anaanza kujisimamia. So unaona kijana siku moja hakulala nyumbani na akaambia baba, nililala kwa kina Fredi. Unaona, nililala kwa kina Fredi, nililala kwa Fredi. Or else wakubaliane ama amejiendea mwenyewe, sasa anakuwa akilala kwa kina Fredi, kwa maana hana nyumba nyingine, na fikira na mawazo yake inajua yeye sasa ni wa kujitegemea. Kwa namna hiyo mimi nimelinganisha namna Adamu akafanya maamuzi yake peke yake. So mtoto mwingine akaulizwa, ulilala wapi? Nililala kwa nyumba. Unaona? And at least alikuwa mahali, lakini haikuwa na mapatano na Mungu. Mungu anapokuja kutafuta Adamu anakuta hayuko. Aliuliza hivyo hivyo, ulilala wapi? Si ndio? Adamu akamwambia huku. Akamwambia huku. Kwa nini? Nilijificha kwa sababu yale nimefanya ni mimi niliamua, lakini haijapendeza mzazi, haikupendeza Mungu. Haleluya. Nakupa mfano huo. So kuna katika kuwa nyumbani na sasa kuanza kujitegemea. Sasa namna Adamu alivyochukua maamuzi haya haikupendeza Mungu. There was no consent. Hawakukubaliana. Na ndio mara mingi unaona katika maisha yetu hatupatani kwa sababu hakuna jambo tumeongea pamoja. Nimekuta tu wewe umenunua ng'ombe na tulikuwa tupeleke mtoto shule. Nimekuta tu wewe umenunua sufuria, tulikuwa tununue kitu kingine. Ama mimi nikuje tu nimenunua meza na hakuna chakula nyumbani. Mazungumzo. So ikawa kuna maasi, kuna kutengana na kuna kutofautiana kwa sababu kuna mmoja amefanya kinyume. Na kinyume ilikuwa Adamu amechukua nafasi ya kufanya mambo peke yake. Akakubali kufuata maagizo ya mkewe Hawa kwa kula tunda walilokatazwa na Mungu. Vile vile ni jinsi mtoto anatoka nyumbani hajaambia mzazi mahali alipo, na wakati huu kuna simu, hata hajapiga simu na ako nayo kubwa, kadogo kanaweza kosa kupiga, si ndio? Hajasema niko mahali fulani. Sasa wakati viboko vinatokea, unajua Adamu alikuwa mtoto mkubwa, si ndio? Hakuwa katoto utachapa. So sometimes inakuwa ni mashindano na mapishano. Hiyo ni mangumi. Unajua kulumbana na mtu katika ukomvi is the same as mangumi. Wakarushiana, niko hapa, nilifanya hii, nilifanya hii. Lakini Mungu akawa mshindi. Genesis chapter 3 verse 15. Mzazi huyu amechukua hatua ya kumpa mtoto punishment kwa sababu ametenda kinyume. Lakini katika adabu mzazi huyu anatoa kama baba mwenye upendo, anatoa kwa kipimo cha upendo, si kuua. Wazazi wengi wameua mtoto alianguka mtihani. Wazazi wengi wanaua mtoto aliiba shilingi 5. Wazazi wengi wamekosana na watoto Vitu ambavyo havina maana. Now, Adamu akajificha, Mungu akamtokezea, ikawa huyu ameasi Mungu. Kwa hivyo maasi ni dhambi, kutotii ni dhambi, na dhambi ni ya giza. Dhambi ni ya giza. Mimi natokanga darasa huko Ruiru saa 4 usiku, na nikakutana na rafiki yangu, kumbe hataki nimjue. So amevaa kofia na mask, lakini mwili huu ni yake. Nikasema, fulani ni aje? Nikawa nimemkosea. Inaonekana mahali alitoka hapakuwa pazuri, si ndio? Dhambi ni ya giza, lakini kuna dhambi nyingine huwezi kuficha. Asubuhi nimewaambia huko nyumbani mzee wa kanisa anakonga chang'aa class 2 ndiye anaenda kwa ibada. Akipika ngoma koti inatoanga tu chang'aa. Alafu pastor anasikia harufu. Mimi nilikuwa nimekaa kwa madhabahu, mimi ni guest speaker, nimetoka Nairobi. Pastor ameniambia utahubiri. Lakini nasema sasa hapa nitahubiri aje? Maana sasa niligeuza mahubiri kwa maana ya ile hewa. Chapter 3 verse 14. Sikiliza, hatua imechukuliwa, baba anaadhibu huyu mtoto kwa kulala nje, lakini anafanya katika kuhifadhi maisha yake, si kuua. Kuna mahali walisema na mtakufa. Sasa verse 13. Verse 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hii uliofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walio mwituni, na kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula, na zote utakula siku zote za maisha yako. Unajua ghadhabu Mungu alichukua kwa huyu nyoka si ile alichukua kwa mwanadamu. Mwanadamu Mungu alimtreat na upendo, lakini nyoka alimwambia straight away, umelaaniwa. Na hiyo ndio kitu Mungu alilaani. Hii laana zingine zinakuja kwa kufuata yule ambayo Mungu alilaani. Verse 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, hiyo tumesoma. 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo uzao utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, hata hivyo hamu yako itakuwa kwa mumeo na atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, wewe mavumbi utarudi. Nataka tuangalie vizuri, hapo ndio matumaini ya mtu kuishi ilitoka. The first step Mungu alifanya kumweka mwanadamu kuwa hai. Unaona, amemwambia nyoka kwamba umelaaniwa, na akaja akamwambia mwanamke, nitakuzidishia uchungu kwa watoto utapata kwa uchungu. Na uchungu tu. Nani amekufa? Wengi. Uchungu unastahimili, kama ni kutibiwa unapona. Hakusema nitakuua. Akaja akaambia Adamu, ardhi imelaaniwa, kwa jasho utakula hadi kwa mavumbi utarudi. Sasa Mungu hakusema utakufa, anasema kwa mavumbi utarudi, kumaanisha mlipokosa kwa kula tunda nililoagiza msile, kwa maana alisema kwa huu mti mkila hakika mtakufa. Mungu anatokezea hapo anasema ujue umekula utakufa. Amen. Ujue mkula utakufa. So nilikuwa nakupa hadithi inayoambatana na mtu kujijenga katika maisha ama mpango wa Mungu kujenga mpango wa ukombozi kwa mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu akaleta shida, na mwanadamu ameishi na shida hadi wa leo. Ila tu ni kwa wale ambao wamekubali huu mpango wa Mungu kuleta uzao wa mwanamke ambaye kwa kisigino chake anaponda kichwa cha nyoka. Unajua sasa kichwa, kuponda kichwa ni kumaliza. Lakini yeye akiponda hii kisigino ni uchungu na inaweza tibiwa. Kwa hivyo Mungu ameonyesha hatua ya kwanza ya kuhifadhi maisha ya mwanadamu. Kuhifadhi kwamba ilikuwa sasa mwanadamu ameshajua yeye amekufa. Na ndio wengine wanaishi kwamba wakikosa matumaini wanajiua kwa sababu anaona hakuna tena njia ya kuhifadhi maisha yake. Lakini Mungu akaihifadhi. Ile penalty Adamu alifikiri Mungu atachukua, aligundua Mungu ni wa upendo. Ameniambia tu huyu mke wangu atazaa kwa uchungu na mimi nitalima. Na hata kulima ilikuwa Mungu alishasema kitambo, wewe utalima hii shamba la Edeni na kwa mazao yake utakula. So kulima ilikuwa kitu ya kufanya. So akasema hata kama ni kwa jasho basi itamaanisha niongeze tu bidii, sababu nilikuwa nakula tu, sasa ni kufanya mwenyewe. Na ambayo bado Mungu amehifadhi maisha yake. Na hapo ndio hatua ya kwanza ya Mungu kuleta ukombozi kwa maisha ya mwanadamu. Akasema nitainua kizazi cha mwanamke kitaponda kichwa cha nyoka, naye nyoka ataponda kisigino. Ndio maana kuna uadui tangu sasa, tangu hadi sasa, uadui kati ya mwanadamu na Ibilisi aliyekuja kwa mfano wa nyoka. Mtoto huyu alipolala nje, baba alimwadhibu, akalala nje tena, akamwadhibu, akamwambia basi na ulale kwa kina Fredi, usilale kwingine. Ama kama umepata nyumba yako, make sure uko salama. Sasa nimekubali kidogo, lakini bado mzazi alijua hajafanya juu ya mapenzi yake. Ni wakati huu. Hatua ya tatu, na hii hatua ya tatu ni wakati wa Noa. Mungu akaona kisasi cha mwanadamu kimeharibika na akajilaumu, ni kwa nini niliumba mwanadamu.
Mwanadamu amekuwa mnyama mbaya. Mungu akajilaumu. Lakini akapatana na Noa akiwa mwenye haki peke yake katika kizazi cha mwanadamu. Nilikuwa ninaona namna mzazi wangu sasa alichukua nafasi akanisaidia kujenga simba ile ya round. Ha? Ile ya round. Kuna nyumba wanapimanga, niwaonyeshe nyumba ya round nyumbani, inapimwangwa mkuu moja hivi. Alafu wanaweka kijiti hapo, alafu wanadunga kingine, alafu wanazungusha round. Sasa hiyo inakuwa circle complete bila kona kona. So hivyo ndio walinichorea, wakanijengea simba. Si wangapi wanasoma na protractor shuleni, si ndio? Unaona, mzazi akachukua jukumu la kuokoa, kuona mahali niko si salama, maana hajui nimelalaje usiku huo, nilitoka ama sikutoka, si ndio? Yeah. Na kitu kikifanyika, usalama wangu ulikuwa aje? Mzazi akajenga kanyumba. Wakati kisasi cha wakati wa Noa kiliasi Mungu, Mungu alifanya sehemu ndogo ya kuokoa watu wanane peke yake. Only 8 people. Wakati ule ni wawili, hajawaangamiza. Unajua hata wakati Adamu na Hawa na Kaini amekufa, Kaini ameua Abeli na ni Kaini. Sasa ikawa ni kama kizazi kinaisha. Lakini wakati huu Mungu akaokoa Noa na nyumba yake. Nililinganisha na mfano ya mzazi alinijengea simba. Na wakati niliona imefunikwa mpaka nusu, mi nilihamia hapo na nikaweka kitanda pande ya mwisho, ili unajua mvua inanyesha hapa katikati. Mvua, nyumba ambayo haijafunikwa hapo juu. So hata mwezi ikiwa sitafuti taa. Mwezi inamulika na kukipambauka, mimi ni wa kwanza kuona nje, si ndio? Sasa nikalala hapo mimi mwenyewe nikatafuta pesa. Wakati huo unanunua nyasi ya kufunika shilingi 50, 60, kiwanja kama hii kanisa unalipa 60 bob, unaenda na vijana mnakata nyasi, mnaleta mnafunika nyumba. So hiyo ni historia. So tukafunika. Nikawa pia na namna nikiona kushukuru jinsi mzazi amefanya na mimi niongeze. Hata wakati Noa aliokolewa, alipotoka kwa safina, alionyesha shukurani kwa Mungu. Sometimes we don't appreciate na hatutambui wokovu ambaye Mungu ametupa, na hatujafanya tendo la kuonyesha Mungu alifanya kitu mzuri. Noa akatoa sadaka, akajenga madhabahu mahali ile safina ilitua, akajenga madhabahu, akamtolea Mungu dhabihu kuonyesha ukombozi Mungu alifanya juu yake katika gharika, ameutambua. Sisi tunaambiwa tutoe roho zetu, nafsi zetu na miili yetu kuonyesha. So katika shida ya mwanadamu, hiyo ni hatua ya tatu ya kuleta ukombozi katika maisha ya mwanadamu. Nataka nifike hatua ya nne, kuonyesha upendo wa Mungu. Sasa Mungu akaongeza hatua nyingine. Na hatua hii hakukuonekana kuna shida sana, watu wanaishi na wanaonekana wako tu sawa. Mungu akamuita Abrahamu. Katika Mungu kumuita Abrahamu, ninalinganisha na jinsi nilipotaka kujenga nyumba ya semi permanent. Mzazi wangu aliniambia, we nunua tu mabati lakini miti iko. So alihusika. Ingawa nilitaka kujifanyia mwenyewe, alihusika. Hallelujah. Semi permanent, yani it is not yet permanent, it is not yet complete. So hatua hii ya nne ni katikati tu ya mpango wa Mungu kuleta wokovu. Kwa upendo wake juu ya mwanadamu, Mungu akamuita Abrahamu.
Na hapa akaongeza kidogo. Mungu akaongeza kidogo akasema hivi katika Genesis chapter 12 verse 1 nifike 5, nikuonyeshe namna hatua ya nne katika mpango huu ya Mungu kuleta ukombozi kwa mwanadamu, na ni kwa sababu ya upendo mkuu. Akasema hivi, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Unaona, somebody from nowhere just comes and picks you and has a good plan for you. Anasema nchi nitakayokuonyesha, alafu nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kisasi cha wakati huo tumeona Abrahamu akiwa na Isaka, Yakobo na Esau. Mungu akisema nitakufanya baba wa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, naye Lutu akaenda pamoja naye. Lutu akahang katika baraka za Mungu. So kuna mambo hapa vitokezo ambaye Mungu ameahidi. Kitu cha kwanza, nitakufanya wewe taifa kubwa. Mungu ameextend mpango wake wa wokovu na amehusisha sehemu kubwa. Nitakufanya kuwa taifa kubwa. Taifa kubwa hili ni uzao wa Abrahamu utakayekuwa mkubwa, na anasema kupitia kwako hata wengine watabarikiwa. Na ndio tuko hapa. Bwana asifiwe sana. Mungu akapanua mipaka ya ukombozi wake kupitia Abrahamu, kizazi chake kuongezeka na hata wengine. Tunaona wakati ambapo Yakobo akiwa ndio Israeli. Israeli taifa kubwa. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa amebariki kizazi cha Abrahamu. Kutokana na huyo uzazi ndio unaona wokovu umefikia mataifa, na sisi mpango wa Mungu umewakomboa hata wale ambao hawakuwa kizazi cha Abrahamu. Jambo lingine aliposema nitakufanya taifa kubwa, lingine anasema na kukubariki. Baraka ni yale mambo mema, na mambo mema yanakuja kukujenga wewe kuwa bora na kupenda. Na hasa kupenda haswa mzazi huyu ama Mungu ambaye amekupea mambo mema, kumpenda zaidi na kuwa katika nafasi nzuri. Na kila mtu anataka baraka. Amen. Na kwa sababu hiyo mpango wa Mungu kuleta ukombozi ni kuleta baraka. La pili anasema jina lake litakuwa kubwa. Na hadi wa leo jina lake Abrahamu ni kubwa kwa sababu Mungu amemtumia kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Alafu amesema ya kwamba kuliguza jina lako nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio. Na jambo ambalo amesema nitawalaani wale watakao kulaani. It is a kind of protection and security. Mungu alipokomboa maisha yetu, Mungu alipokomboa maisha ya watu wake, Mungu alihakikisha maisha yako salama. Bwana asifiwe. Alihakikisha maisha yale yako salama.
Na hata Yesu alipokuwa hapa alisema, sitawawacha kama yatima, nitawawachia msaidizi, mlinzi, kiongozi, mwelekezi, ili tufike ukamilifu. So man has had a problem, and even now man is prone to problems. Yaani kila mara umekaa tu ni problem inatokea, ama ni kama tu tunataka kuleta problem. But with Christ and in the house of God, God has protection for us, especially kutoka kwa maadui, haswa yule aliyekosana na Adamu na Hawa. Mungu akasema nitaponda kichwa. Hapa anaambia Abrahamu, nitahakikisha wakulaanio nimewalaani. Protection. Mungu amepanga na amekomboa mwanadamu na anahakikisha usalama wa watoto wake umefika tamati. Ndio babangu aliweza kunijengea kanyumba. Ndio nami nilipojenga akaniambia nisiumie, nisikwame. Akanipa miti zote, mimi nikanunua tu mabati na mishumari, nikajenga nyumba semi permanent. Amen. Semi permanent means it is still temporary, yet to become to the full end. So that is how God has remedied the life of his people. Katika John 3:16, katika John 3:16, it's a popular verse to us and very much important over God's plan of redemption. Na hiyo ni kwa sababu ya sisi ama watu waonyeshe kwamba kile Mungu alifanya ni kizuri, tuweze kurudisha ama kuitikia. Ni kuamini katika mpango wa Mungu wa kuleta ukombozi. It's to believe. Kwa maana Biblia inasema sisi tulikuwa wafu, tunatembea tumekufa, maana mbele yetu kuna dhambi na kifo na mauti. Lakini Mungu akamleta Yesu Kristo. Katika msalaba wa Yesu umefunika mauti na dhambi, na sasa tunamfikia Mungu. Amen. So when you accept God's offer, Mungu ametoa Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Wangapi wameitikia kweli Mungu alifanya? Na wangapi wameitikia kufa kwa Yesu msalabani kuokoe maisha yao? Unaokubali? Na kama ulikubali, basi umepata kumfikia Mungu na hakuna kurudi nyuma, kwa sababu nyuma kuna mauti na kifo. Is to believe. How far have you believed Jesus Christ is your Savior? You must fully trust in God through Christ. Watu walikuwa wanamwamini Mungu, watu walikuwa wanamjua Mungu, lakini Yesu akaja akasema, mimi ndio njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Na Petro katika mlango wa 3:18 akatukumbusha akasema, Jesus Christ came and died once for all. Hakuna dhabihu ingine. Hapo ndio Mungu alileta ukombozi kwetu mwanadamu. John 3:16. Na hatujakombolewa mpaka vile Biblia inasema, to whoever believes shall not perish but have eternal life. Ni uamini. Na kuamini ni kukubali mpango wa Mungu kuleta ukombozi. Tukubali sisi ni wenye dhambi kupitia mzazi wetu wa kwanza. Tukubali tumekosa, tunyenyekee, tukiri dhambi zetu, tuombe msamaha, tusamehewe, ili tuwe katika mpango kamili wa Mungu. Kuna watu bado wako nje ya mpango wake Mungu. Na katika John 10:10 Yesu akasema, nalikuja ili mpate uzima na uzima kamili.
Na yule mwovu anakuja tu kuiba, kuua na kuharibu kazi ya Mungu. Lakini nami nalikuja ili mpate uzima na uzima kamili, ambao tuliumbiwa katika Genesis chapter 1 verse 27, kwa sura na mfano wa Mungu. Unajua sura na mfano ya Mungu ilipotea kwa mwanadamu akajificha wakati alitenda dhambi. Lakini katika Yesu Kristo, katika John 3:16 tunarudi katika sura kamili ya Mungu. Kwa maana sasa tumemvaa Kristo na mioyo yetu ni damu ya Yesu inayotawala. Na Mungu anapotuangalia anaona Yesu. Na sura ya Mungu imerudi kwa sababu we are Christ like. Amen. Jameni, tumeepuka kifo kwa sababu katika Romans 3:23 wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wanaokolewa kwa imani kupitia Yesu Kristo. Na mshahara wa dhambi ni kifo. Katika Romans 6:23, mshahara wa dhambi ni kifo, lakini zawadi anayetoa Mungu, Lakini zawadi ya anayetoa Mungu ni uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Na zawadi inamaanisha freely given. Hallelujah. Zawadi inamaanisha tumepewa bure. Basi katika Hebrews 9:27 sisi hatutahukumiwa kwa kifo. Licha ya mwili huu utakufa, lakini roho zetu zitakapofika kwa Mungu, sisi hatutahukumiwa kifo cha milele, kwa sababu Yesu alichukua nafasi yetu kwa ajili ya dhambi, akafa kwa ajili yetu. Na alipofufuka, nasi pia tutafufuliwa, tutaishi pamoja naye. Kwa hivyo Hebrews inasema imeandikwa tu mwanadamu anakufa mara moja na kufika kwa Mungu. Hakuna nafasi nyingine ya kutubu ukishakufa. Jameni, tukae tukiwa tayari kwamba tumesamehewa dhambi, Kristo ni Mwokozi. Iwapo dakika hii itafika haupo, tunajua umefika kwa Mungu. Haleluya. Tujue umefika kwa Mungu. Kwa hivyo inamaanisha tukae kila mara tukiwa uhusiano wetu na Mungu kupitia Kristo uko kamili, ili mpango wa Mungu wa kuishi na yeye milele na milele uweze kukamilika. Haleluya. Tulipokuwa bado wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini sasa katika Kristo tuna uzima wa milele. Haleluya. Katika Kristo tuna uzima wa milele. Je, unakubali ya kwamba huenda wewe hauko kwa mpango kamili wa Mungu? Na huenda tunaposema kwamba Yesu Kristo anakuja kupokea kanisa lake, wewe si mmoja, kwa maana hujaingia katika mpango kamili wa Mungu. Katika Romans chapter 10 verse 9 and 10 inasema, ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini katika moyo wako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, unaokolewa. Je, unaweza kuangalia na kuona dhambi ambayo imebakia? Would there be a sin that would cause you not to have eternal life? Yet Jesus Christ forgives all sin. Imagine. Yaani mtu akwambie kwamba kuna dhambi moja imebakia, ati niliokoka lakini kuna dhambi ilibakia. How? Unamaanisha Yesu hana nafasi ya ku... Then the consequences of sin that are coming is death. And once you die of one sin, it is death forever. It is death forever. Na mtu anaweza kukwambia aliokoka na alisamehewa, lakini dhambi ilibaki, ni Mkristo. Na Mkristo inamaanisha tuliokolewa, tulisamehewa dhambi. So how comes? Ndio asubuhi tumesema let's have one way.
Njia nyembamba iendaye uzimani. Njia nyembamba iendaye uzimani. When you think of death one time, how do you see death? For us, kwa wale tunaojua njia yake Mungu, kifo ni kupitia. Death is a transformation kutoka dunia kwenda kwa Mungu. One, because Mungu ametuondolea shida yetu mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Two, matokeo iliyokuwa iwe ya kifo kwa sababu ya dhambi, matokeo yake ni uzima wa milele. Na sasa hatuogopi kufa hata leo. Hebrews 9:27, it is entitled for man once to die and appear before the throne of heaven. And we don't fear because God's plan of salvation is within us. He is only continuing to complete. Na mahali tumetoka ndio mbali, kwa mzazi, kanyumba ya nyasi, sijui ya nini, na sasa tunaelekea in the permanency of life, ile ambayo nondo na kutu hasikuli. Hapo tutakaa. Amen. Brethren, you are the plan of God for salvation. Yaani chukua ujue, mimi ni mpango wa Mungu wa kuleta wokovu. Si kwamba hata kama inapitia kwangu, mimi ni mpango wa Mungu wa kuleta wokovu. Sasa naomba, Biblia ilikuwa tumesomeshwa last week katika Colossians chapter 3 verse 1. Kwa sababu sasa maisha yetu tumeokolewa na imefichwa ndani ya Yesu Kristo, tuwaze yaliyo juu. Hatusiwaze yaliyo hapa chini, maana sisi si wa hapa. Tuwaze yaliyo juu, mahala ambayo Kristo Mwokozi wetu yupo ameketi katika kuume kwa Mungu Baba, atarudi kutuchukua ili mahali alipo nasi tuwepo. Hiyo amesema katika John 14, amesema nitarudi tena mahali nilipo nanyi muwepo. Amen. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, muaminini Yesu, kwa maana nyumbani mwa Baba yake kuna makao mengi, na ameenda ameandaa, nami naamini ametayarisha iko kamili. Ni siku anangojea kurudi kuchukua wanaostahili kukaa katika makao hayo, na ni wao ni wale ambao Kristo ameokoa maisha yao. Tafakari juu ya Kristo aliyewezesha maisha yako kuwa mapya msalabani. Na huo msalaba ndio umemake cross over from death to life. That cross of Jesus Christ is the crossover. So as we were walking in sin, in darkness and death, at the cross of Jesus Christ, we crossed over. And in fact, the cross is a cross. So we cross over. There was something wrong, so you crossed over by the cross of Jesus Christ. But we need to take action and demonstrate that the belief we have in Christ is true and strong. Amen. Imani tuliyo naye katika Kristo kwa ajili ya uzima wa milele, tuhakikishe ni thabiti na ni kweli na ni ya nguvu. Jameni, kama ni watu ambao wanakufa ama wanaondoka na tuna wasiwasi kama wameenda mbinguni, ni Wakristo. Lakini wale ambao tunajua tu jinsi walivyo, hata huwezi uliza. Amen. Kuna mtu huwezi uliza kama ataenda mbinguni ama jehanamu. Unajua ndivyo ilivyo kwako.
You definitely know if you die, will you inherit the kingdom of heaven? Believe and let your belief be demonstrated in your life. Praying to God, we need to agree. Tunapomuomba Mungu, tuamini ya kwamba tulisamehewa dhambi. Lakini tuwe tayari kwamba tunapokosea, Mungu wetu ni mwaminifu na mwenye upendo mkuu. Kama tumekosea, neno hili ni kama. Kama means ni vile tuliambiwa katika First Corinthians. Tusipokubali kuishi na hii ulimwengu inamaanika tutoke. Lakini kwa sababu tuko hapa ulimwenguni, lakini tusiingie katika ulimwenguni, tujichunge. Ina maana kwamba Yesu amelipia dhambi zetu. Unatafuta tena malipo ingine wakati unapokosea hadharani. Kuna tuliambiwa sin of commission, I think so. Yani unatenda dhambi makusudi. And that is in Hebrews 10:26. Inasema, if we deliberately continue sinning, where will we get another sacrifice for sin? It is like kumrudisha Yesu Kristo msalabani. Na inawezekana kweli? Yesu alishakufa mara moja kwa ajili ya dhambi zetu, akazikwa, akafufuka, yuko mbinguni. Utampata wapi? Ukifika kwake sasa ndio utapata kuulizwa dhambi uliyotenda ukiwa mtoto wa ufalme, alafu mema katika uzima wa milele na mabaya adabu yake iko. Na adabu moja mimi najifunza na Daudi alipotenda dhambi, alinyang'anywa mtoto, lakini alibaki kuwa mtumishi wa Mungu. We have privileges ambazo tutakosa kwa sababu ya uregevu ya maisha hii tulio sasa. Kumwamini Kristo ni kwamba tunakubali yeye ni mwana wa Mungu, alikufa, akazikwa, akafufuka na yu hai, na ni kweli. Na kumkubali atawale maisha yetu, awe Bwana na Mwokozi wetu. Leo hakikisha mpango wa Mungu katika ukombozi unakamilika katika wewe, ili hata wewe uwe muhusika na uwe umekubali Mungu kufanya kazi yake ndani mwako. Na wakati Mungu atakuja katika shamba la kuvuna, asipate tu wewe ulikuwa unafanya tu kazi, lakini wewe pia ni mavuno ya Mungu, si ndio? Some people will just be caretakers. No? Caretaker. Tusimame tuombe. Some people will just be caretakers. Na mwenye mali akija anachukua na kuacha hapo. Lakini sasa ukiwa wewe ndio mali ya Mungu, when God comes, our Lord Jesus Christ, you are both servant and matunda ya kazi ya Mungu itakayovunwa na kuwekwa katika ghala lake Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe. Na tukikutana huko, we shall be so proud, happy, joyful. Bwana, tulipitia hayo yote lakini tuko hapa. We shall be rejoicing. Lakini unaonaje wakati nitakukosa, utanikosa? So hii mpango wa Mungu kuleta ukombozi, it is a process, ingawa inaonekana mrefu, lakini siku moja mbele ya Mungu ni kama miaka 1000. Don't give up. Don't despair. Remain on the plan of God of redemption, because tayari wewe umekombolewa katika kifo hata kifo cha milele. Amen.
Asante Yesu
Mwenyezi Mungu kwamba hakika ukijihoji katika maisha yako, huenda mpango wa Mungu kuleta ukombozi kwa maisha yako na wengine ina vizuizi, na vizuizi kwa mpango wa Mungu kuleta uzima ni dhambi. Lakini sasa tunapenda kuomba ombi la kutakasa mioyo yetu na maisha yetu isiwe na kizuizi cha Mungu kukamilisha ukombozi katika maisha yetu na watu wake. Kwa maana wajua vizuri kama Kristo ni mwokozi wa maisha yako ama Kristo hajakuwa mwokozi wa maisha yako. Leo una nafasi nzuri ya kumuomba aingie maishani mwako, akusamehe dhambi zako, akuokoe. Na wewe ambao umejaribiwa na kizuizi cha dhambi kimeingia katika maisha yako, leo ni siku nzuri ya kunyenyekea, kuhuzunika kwa ajili ya dhambi ambayo umeingia kwa sababu ya jaribu. Mungu akusamehe, akuweke safi, mpango wake wa ukombozi kwa maisha yako kwa ajili ya uzima ukamilike, nawe pia utumike kuwaleta wengine kwa Yesu. Napenda tuombe pamoja. Omba nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, nami nimekuasi, nimekosa kutii, nimekutenda dhambi.
Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, nami nimekukwaa, nimekosa kutii, nimekutenda dhambi.
Naomba unisamehe, unioshe dhambi zangu kwa damu yako Yesu Kristo.
Naomba unisamehe, unioshe dhambi zangu kwa damu yako Yesu, niwe safi,
Niwe safi, nizidi kukutumikia, nipate uzima wa milele.
nizidi kukutumikia, nipate uzima.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunisamehe.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kunisamehe.
Hebu na jina langu likae katika kitabu cha uzima.
Jina langu likae katika kitabu cha uzima.
Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hakika wewe ni Mungu muumba wetu, na hatua uliochukua hadi sasa una upendo mwingi, na upendo huu ni wa kuhifadhi maisha yetu. Upendo huu ulipenda tuishi na wewe milele. Upendo huu umeweka mwanadamu kiumbe cha dhamana karibu na malaika, hata kushinda malaika. Kwa mfano na sura yako, e Bwana, umetuumba. Tunasema ni asante na ni shukurani kubwa. Pokea sifa na utukufu. Baba, tuko mbele zako wakati huu Baba, nikiomba uokovu ambao umetupatia, umetukomboa kutoka vizuizi vilivyokuwa vinaharibu maisha yetu, na sasa tuko huru na tuko mbele zako kuishi pamoja nawe hata milele. Utusaidie kwa Roho yako Mtakatifu kukaa katika njia ya wokovu, kukaa katika mpango wako wa ukombozi, kutumika katika mpango wako wa ukombozi, na ukapate kukamilika katika maisha yetu kwa kuepuka dhambi na kushinda dhambi, ili tukupokee utakaporudi. Hakika tukuone uso kwa uso, kwa maana ni wewe uliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, ukapigwa viboko, ukafa, ukazikwa na ukafufuka. Furaha yetu ni kwamba ulifufuka na hata sisi tutafufuliwa na kukaa katika uzima wa milele. Hawa wote Bwana na wakabidhi mikononi mwako, kwa maana uliwapenda bure na umetuokoa kwa neema. Baba, kuna jambo nzuri tulifanya na uzuri wetu ulikuwa bure, kwamba tulikuwa tunatenda mema na mabaya, kuchanganyikiwa hata kuwa kwamba hatujui. Lakini sasa Kristo, wewe Mwokozi, na wewe ndio mwalimu, wewe ndio kiongozi, mwelekezi wetu. Baba, tunashukuru. Endesha maisha yetu, tuongoze, utusaidie kukaa katika njia hii hadi tutakapokupokea mawinguni. Asante Yesu kwa neno lako. Asante Bwana kutuwezesha kukaa na kusikiliza, kupokea na hata kuamini neno lako, na sasa tukaliweke katika matendo ili imani yetu ikue, maisha yetu ya kiroho ikue, na tupate kusimama kushinda dhambi na kukungojea Kristo kurudi, pamoja nawe tukarithi uzima wa milele. Baba, inua watu wako katika nyimbo tumeimba, zikae katika mioyo yao kukutukuza. Matoleo tuliyoyatoa, e Bwana, ikatende kazi yako. Na Bwana, hadi wote ambao wamepungukiwa katika kiroho uwainue. Baba, wale wamepungukiwa katika afya ya mwili uwaponye. Wale wamepungukiwa katika mahitaji, Baba, uwaonekanie, kwa maana wajua na wewe ndio chanzo cha mahitaji yetu, na wewe ndio chanzo na mpeanaji wa mahitaji yetu. Asanti, wewe ndio Mungu. Tutakupenda, tutakuhimidi, tutaishi kwa ajili yako hata milele, kwa sababu wewe ndio Mungu. Enda pamoja nasi, tukuone wewe kazini, tukuone wewe nyumbani, tukuone wewe njiani, tukuone wewe, jinsi ulivyolinda maisha ya watumishi wako Abrahamu, kwamba watakao kulaani nitawalaani. Baba, linda maisha yetu ili yahifadhike hadi katika uzima wa milele. Asante Bwana, kwa maana unatupenda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Amani ya Yesu iwe nanyi. Kaa katika mpango wa ukombozi wake Mwenyezi Mungu.